Ndugu zangu, leo hii sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tupo kambini hapa, tupo tunafunzana, tunakumbushana taratibu, tunapeana mbinu na namna mbalimbali za kufanya mambo yetu. Wakati sisi tunajiandaa kwa ushindi wa chama chetu, tunajiandaa kwa ushindi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ushindi wa kishindo, wao wanacheza cheza, wanatafuta visingizio. Ndugu zangu, nataka nimwambie Lissu na kikundi chake wakae mkao wa kunyolewa. Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tutawapiga kama radi ya mwezi wa 7. Yaani hii haina salia mtume, tutawapiga kichapo kitakatifu. Mwaka huu ushindi wa Dr. Samia Suluhu Hassan utakuwa ni ushindi wa kihistoria, ushindi wa kishindo, ushindi wa mafuriko. Na sisi vijana wa mkoa wa Kilimanjaro tutaongoza mstari wa mbele kuzitafuta kura za Dr. Samia ili azma hiyo ifanyike. Ndugu zangu, ningependa kutoa rai kwa Tanganyika Law Society, Tume ya Maadili ya Mawakili na Mahakama Kuu, wasifumbie macho mwanachama wao Tundu Lissu anayejaribu kuipoka katiba ya chama ya nchi yetu madaraka yake, anayejaribu kuipaka matope katiba ya nchi yetu. Wachukue taratibu na kanuni zao zinavyosema, wachukue hatua, wasimwache mtu huyu akaendelea kupotosha Watanzania. Watanzania tusikubali mtu mmoja au kikundi kikatupoka haki yetu ya kupiga kura. Haki yetu ya kuwa na uchaguzi ni haki ya kila Mtanzania na lazima haki hiyo ilindwe kwa wivu mkubwa. Ndugu zangu vijana, sisi ni vijana wa nchi hii. Tukishindwa kuisimamia katiba yetu tukiwa wadogo, tunaandaa taifa gani la kesho? Lazima tusimame imara, lazima tuhakikishe katiba ya nchi yetu inalindwa, lakini wakati huo huo lazima tuhakikishe kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Ningependa kuchukua nafasi hii kipekee kabisa kumpongeza mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kuaminiwa na kuteuliwa na mkutano mkuu kwa 100% kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya chama chetu kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Lakini pia hivyo hivyo ningependa kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar kwa kuthibitishwa na mkutano mkuu kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa upande wa Zanzibar. Ndugu zangu, imani hii iliyoonyeshwa na wajumbe wa mkutano mkuu inaonyesha ni kwa jinsi gani viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Mama Dr. Samia Suluhu Hassan wameitendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana hata wajumbe wakaona haki ile ile waliotendea sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwarudishia imani ile ile ambayo wametupatia na watuongezee miaka mingine mitano. CCM oye! Lakini pia nikiwa niko hai hapa, nichukue fursa hii kumpongeza katibu wetu mkuu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kuaminiwa na mwenyekiti, lakini pia kwa kuthibitishwa na mkutano mkuu kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi unaokuja.